Tazama, wewe ni Bwana. Shika sadaka yako. Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Nyosha mkono kama unahitaji bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya kumshukuru Mungu leo na kukutana na gharama za kongamano letu. Pale nje kuna CD za masomo haya. Kuna CD inaitwa Dhambi, Uovu na Makosa, niliwafundisha watu wa Kilimanjaro. Hapo unaweza kuanza kuonjaonja mambo ya dhambi zinajibanza wapi kwenye CD hii inaitwa Dhambi, Uovu na Makosa. Ziko mbili, ni 2500 kila moja, kwa hiyo 5000 unapata somo la wiki nzima. Badala ya kununua 8 unanunua 2 tu. Na tunayo ya ubungo, tulijifunza ubungo pia, tumeita utakaso kamili. Utakaso kamili. Hii ni ya kuona, ya video. Hii ni ya kuona, na ziko 15. 15 ni 2500 kila moja. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu inatusafisha.
inatusafisha,
Damu ya Yesu inatusafisha.
inatusafisha,
Damu ya Yesu inashinda vita.
inashinda vita,
Oh, damu ya Yesu inashinda vita.
inashinda vita,
Inashinda vita.
inashinda vita, inashinda vita, inashinda vita, inashinda vita, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Damu ya Yesu, damu inashinda, inanena mema. Hiyo damu ya Yesu, damu yaweza pambana.
Yaweza pambana,
Hiyo damu yaweza pambana. Ya Yesu yaweza pambana. Damu
yaweza pambana,
yaweza pambana.
yaweza pambana,
Hiyo damu
yaweza pambana, yaweza pambana,
ya Yesu, damu yaweza pambana.
yaweza pambana.
Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama kwenye nafasi yangu ya kikuhani katika ulimwengu wa roho.
Ninasimama kwenye nafasi ya kikuhani katika ulimwengu wa roho.
E Mungu Baba, nimesikia, nimeelewa, nimeamini, niko tayari kupokea, niko tayari kuanza upya.
Ee Mungu Baba, nimesikia, nimeelewa, nimeamini, niko tayari kupokea, niko tayari kuanza upya.
Nisamee Bwana pale nilipokosea, nilikuwa sijui, lakini leo nimejua makosa tunayofanya katika matumizi ya damu ya Yesu.
Nisamehe Bwana pale nilipokosea, nilikuwa sijui, lakini leo nimejua makosa tunayofanya katika matumizi ya damu ya Yesu.
Nimejua kwamba shida sio damu ya Yesu.
Nimejua kwamba shida sio damu ya Yesu.
Nimejua kwamba damu ya Yesu ina nguvu, lakini mimi mtumiaji wa damu ya Yesu ndio nimekosa maarifa.
Nimejua kwamba damu ya Yesu ina lakini mimi mtumiaji damu ya Yesu nimekosa maarifa.
Na umesema watu wako tunachukuliwa mateka kwa kukosa maarifa.
Na umesema
Nisamee Bwana kwa madhaifu, kwa mapungufu, kwa kutokujua, na nimeenenda hivyo katika kutokujua, nimeomba hivyo.
nisamehe Bwana kutokujua, nimeenenda hivyo kutokujua,
Chini ya kiwango, bila kulenga, bila kutofautisha. Nilikuwa sijui,
Nilikuwa sijui.
lakini leo nimejua. Ni maombi yangu uniongezee maarifa ya kivita, niweze kupigana katika ulimwengu wa roho, niweze kuona ushindi.
Maombi yangu uniongezee maarifa ya kivita, niweze kupigana katika ulimwengu wa roho, niweze kuona ushindi.
Naomba ushindi kwenye uchumi wangu, naomba ushindi kwenye familia yangu, naomba ushindi, irudi amani na mshikamano kwenye familia yangu, urudi upendo ule wa kwanza kwenye familia yangu.
Naomba ushindi kwenye uchumi wangu, naomba ushindi kwenye familia yangu, naomba ushindi, irudi amani na mshikamano kwenye familia yangu, urudi upendo kwenye familia yangu.
Ninaomba baraka kwenye kazi, kwenye shule, kwenye miradi, nione ustawi.
Ninaomba baraka kwenye kazi, kwenye miradi,
Kila mauti iliyokaa kwenye ardhi, kwenye damu ya familia, kwenye mikono, kwenye nguo, kwenye pesa, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende kote huko katika jina la Yesu. Napeleka damu sasa, napeleka damu sasa, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye kila eneo uovu ulipojificha, mauti ilipokaa, damu ya Yesu ikanene mema huko, ikanene rehema na msamaha kwa jina la Yesu, ikaondoe, ikaishilize kabisa kabisa kila rekodi ya dhambi na uovu. Mauti ikose pa kukaa, mauti na kutangazia ufalme wako umeisha. Nilikuwa sijui, leo nimejua. Hautakaa maishani mwangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu itakushinda. Imeandikwa, wakamshinda yule joka kwa damu ya Yesu na kwa neno la Yesu. Napeleka damu kwenye familia, napeleka damu kwenye ardhi, napeleka damu kwenye mikono, kwenye tumbo la uzazi, napeleka damu kwenye mapambo, kwenye pesa, kwenye mavazi, napeleka damu kila eneo kwa jina la Yesu. Peleka damu sasa, peleka, peleka, peleka kwa jina la Yesu. Napeleka damu ya Yesu. Damu ikanene mema, damu ikanene mema kwa niaba yangu na familia yangu, kwa ajili ya afya yangu, uchumi wangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ondoa kila takataka, ondoa kila kumbukumbu ya dhambi ambayo shetani anaitumia kuendelea kushika maisha yangu. Damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, peleka, peleka. Mimi sijui kuomba sawa sawa, lakini we Roho Mtakatifu unajua kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tena kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Nisaidie Roho Mtakatifu, we ni msaidizi wangu. Mi sijui yote, sijui yote, sijui imejificha wapi na wapi, lakini we unaona na we unajua. Roho Mtakatifu, peleka, peleka, peleka. Ninapeleka damu, ninapeleka damu ya Yesu. Rabashatarabadisarababaja horiabakasakarabayaka. Endelea. Kuna mawazo yanakuja ndani yako, tii hayo, peleka huko huko. Kuna namna Roho anakukumbusha, we tii hilo wazo, peleka, peleka huko huko, peleka, peleka. Ukiona wazo linahama, peleka na huko linakohamia. Hiyo ni sauti ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Yes, inawezekana ni kwenye zawadi, peleka, peleka, peleka. Inawezekana ni kwenye pesa. Sio kila pesa ni chafu, lakini inawezekana umebeba pesa chafu. Peleka, peleka damu. Inawezekana ni kwenye chakula kilichotolewa sadaka kwa mashetani, na vingine vinauzwa barabarani hata leo, madukani hata leo. Ukilengeshwa huko na Roho Mtakatifu, peleka, peleka huko, peleka, peleka, peleka. Rabayasakariabata. Endelea, endelea, fanya kwa bidii. Huwezi jua, labda leo ndio utategua kale kamtego, labda leo ndio utavunja ile kufuli, labda leo ndio utang'oa ile pingu. Peleka damu, peleka damu. Yes, labda ni kwenye miguu, njia zako hazikuwa safi, si kwa sababu wewe ni mchafu, lakini umehusishwa kwenye harusi, kwenye siasa, kwenye kazi. Peleka damu, peleka damu. Likija wazo tu, we tii, peleka huko. Usihoji sana, peleka huko.
Peleka damu ya Yesu. Roho Mtakatifu anajua zaidi wapi imejibanza. Dhambi na uovu vimejibanza wapi, na mauti inategemea hiyo. Kwa hiyo peleka damu ili kumnyang'anya mauti haki ya kisheria. Rapasaka rapasaka. Labda ni kwenye ardhi ya kwenu, labda ni kwenye ardhi uliozaliwa, labda ni kwenye ardhi uliojenga, labda ni kwenye ardhi uliowekeza, labda ni kwenye ardhi unakosomea. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Rapasaka riabade sarabababa ariabade. Haya ni maombi ya kikuhani. Yes, haya ni maombi ya kikuhani. Rabayasaka riabado sarabababa. Yes Lord. Yes Lord. Rikamando sekete ribo shatari abadis. Yes. Wingu linabadilika sasa, wingu linabadilika. Tunahamia kwenye ufalme. Tunaenda kwenye vita, tunaenda kwenye makemezi. Haya, badilisha, vua kanzu, vaa gwanda. Anza kukemea sasa. Anza kukemea hilo eneo ambalo Roho amekulengesha. Anza kukemea, kemea, kemea kwa jina la Yesu. Mauti, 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 uliyekaa kwenye uchumi wake, uliyekaa kwenye mikono yake, hafanikiwi kwenye chochote, uliyekaa kwenye miguu yake, anapita kwenye kufeli na kushindwa. Mauti, uliyekaa kwenye tumbo, mauti, uliyekaa kwenye damu, mauti, uliokaa kwenye ardhi, mauti, tunakung'oa, tunakung'oa, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Endelea, ng'oa, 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 ng'oa mauti. Kemea mauti. Pigana, pigana, pigana. Yes, toka. Vunjika. Vunjika. Huna haki. Damu ya Yesu imekunyang'anya haki. Damu ya Yesu imekunyang'anya haki. Achia ukoo wangu, achia familia yangu, achia uchumi wangu, achia biashara zangu, achia, achia mahusiano yangu, achia, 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 achia mauti, achia mauti, achia mauti, toka, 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 toka. Rapasaka robo shatara baba baba. Pigana kwa kumaanisha, pigana kwa kumaanisha. Weka upole pembeni, vaa ubabe, vaa ukali. Pambana, pambana. Umeteseka kwa muda mrefu, umezuilika kwa muda mrefu, na we mwenyewe ndio unajua mateso uliyoyapitia, hasara ulizopitia. Kasirika, kasirika, kasirika sasa. Hakuna vita ya upole. Ropoko soko. Pigana, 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 pigana. Shusha moto, moto, moto. Mauti kimbie, kimbia. Imeandikwa, mpigeni shetani atawakimbia. Yes, tunakupinga. Achia, achia, achia. Rapasaka. Mwachie, mwachie mtoto huyu, mwachie, mwachie huyu mtoto, mwachie, mwachie. Kimbia, toeka, toeka. Minyororo na pingu zilizofunga maisha yake, katika, katika, katika. Nina kata, kata. Na wewe kata, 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 kata. Pingu za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, katika, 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 kamba za mauti, katika. Oh, rakasaka rapasaka, katika, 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 kwenye maisha yake, katika. Roko sakarabasheta. Ninakatakata, ninakatakata kamba za mauti, ninakatakata kamba za mauti, ninateketeza. Moto wa Yesu ni mkali kuliko moto wa gesi, ni mkali kuliko moto wa gesi. Ninakatakata kamba, ninakatakata minyororo. Yes, moto wa Yesu unaweza kukata minyororo. Kata, kata, kata. Moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Roko saka. Yes, kata, kata kabisa kila kamba na minyororo ya mauti iliyoshika maisha yetu, uchumi wetu, afya, afya, mahusiano, familia, shule, kazi.
Unapata kazi ya ukai, kuna mauti kwenye kazi, kata. Unapata marafiki hawakai, kuna mauti kwenye mahusiano, kata. Unapata mtaji unapoteza tu kila siku, kuna mauti kwenye uchumi wako, kata hiyo kamba ya mauti. Kemea roho ya mauti. Rakasaka. Oh, mwizi akija anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Tumekugundua leo, wewe mwizi, shindwa kabisa kwa damu ya Yesu. Tunakushinda kwa damu ya Yesu, tunakushinda kwa damu ya Yesu, tunakushinda kwa damu ya Yesu. Ushirikina, uchawi, madhabahu zote za ushirikina na uchawi zilizofunga maisha yako, tunapeleka moto, moto. Unalamba ile sadaka, unalamba mawe, unalamba maji, unalamba kuni. Kila madhabahu iliyopika kifungo chako, moto wa Yesu ulioteremka siku za Elia uteremke juu ya hiyo madhabahu sasa. Moto, teketeza kabisa. Yes. Na vifungo vyote vilivyofunga maisha yako vifunguke, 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 vifunguke. Funguka, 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 funguka. Uchumi funguka, afya funguka, mahusiano funguka, funguka. Endelea kusema hivyo, tabiri kufunguka, tabiri, tamka neno la kufunguka. Ninafungua, funguka. Malango yaliyofungwa funguka. Uchumi uliofungwa funguka. Afya iliyofungwa funguka. Mahusiano yaliyofungwa funguka. Kanisa lililofungwa funguka. Madhabahu iliyofungwa funguka. Yes. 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 Rapo sakaria bade. Sogeza hii kapu ya sadaka hapa. Endelea kuomba huku unaleta matoleo. Endelea. Endelea katika hali ya maombi. Anzia kule nyuma. Hapo hapo. Anzia kule nyuma. Endelea, usikatize upako huu. Anzia kule nyuma. Endelea, nena kwa lugha huku unakuja. Tabiri huku unakuja. Tamka. Amuru. Rabayasaka. Achilia sadaka yako huku unaomba. Endelea, endelea, endelea. Teketeza hiyo dhabihu kimaombi. Teketeza hiyo dhabihu kimaombi. Endelea. Rapasaka. Sadaka hii kanene mema kwenye madhabahu ya dhahabu pale mbinguni, kunyamazisha kafara zote zilizowahi kutolewa kwa ajili ya vifungo mbalimbali vya maisha yetu. Rapakasakarabashe. Rabo shatarapasaka. Endelea. Usikatize maombi. Endelea. Njoo kimaombi, rudi kimaombi. Njoo kimaombi, rudi kimaombi. Endelea. Rapashatariabades. Oriabasakariabades. Liko rabahanda rababaya. We give you praise. Njoo kuna msifu na kumwabudu Mungu kwa lugha. Yes. Anza kushukuru, anza kushukuru, endelea. Anza kushukuru, anza kushukuru, endelea tu, unakuja na shukrani. Sante Yesu kwa uhuru, sante Yesu kwa ushindi, sante Yesu kwa kufunguliwa, sante Yesu kwa uponyaji, sante Yesu kwa wokovu wa ndugu yangu, sante Yesu kwa uamsho wa familia yangu, sante Yesu. Sadaka hii ibebe machozi yangu na maombi yangu, e Bwana. Endelea kuja kimaombi, endelea kuja kimaombi. Achilia sadaka yako kimaombi katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Asante kwa damu yako, asante kwa neno lako, asante kwa ushindi ulionipa katika ulimwengu wa roho, asante kwa mafundisho ulionipa katika juma hili, asante kwa kunirekebisha. Jina lako libarikiwe. Asante kwa ushindi ninaouona mbele yangu, asante kwa ushindi ninaouona mbele yangu, asante kwa uponyaji wa mwili wangu, uponyaji wa ndoa yangu, uponyaji wa uchumi wangu. Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, maana unasikia kuomba kwangu. Pokea sifa, tukuzo na heshima. Rapo sakaria bade sarababa. Yes Lord.
Fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele, milele na milele. Amina. Twasema sante kwa Mungu wetu. Twasema sante kwa wema wa, kwa maana fadhili zako zadumu milele, milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele. Yes. Milele. Oh, milele, milele na milele. Amina. Mwambie Bwana Yesu asante kwa maneno ya kinywa chako. Tunakubariki Bwana. Huyo mtoto mumshike vizuri. Baba, tunakubariki, tunakutukuza. Wanaume, mshike huyo mtoto. Maneno yetu hayatoshi kueleza shukrani tulizo nazo Jehova, lakini tumeachilia sadaka hii kidogo kama ishara ya kukutambua na kukushukuru. Wewe utendaye kazi ndani yetu kulitimiza kusudi lako. Umeona tunavyokosea, umeona tunavyoteseka, umelituma neno kututoa kwenye makosa na mateso. Pokea sifa, tukuzo na heshima Jehova. Tunakurudishia utukufu wote. Na wote tuseme amen. Piga kelele nyingi za shangwe. Mauti inatetemeka. Piga piga kelele za shangwe. Mauti inatetemeka kule iliko. Inajua imepoteza jimbo, imepoteza himaya. Haleluya! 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 Basi namshukuru sana mchungaji na kamati zake ambao wametukaribisha tena tuje Korogwe. Tunaahirisha tu, hatufungi, kwa sababu kabla mwaka hujaisha itatulazimu kurudi kumalizia kipengele hiki. Basi Roho wa Mungu akuongoze unapoendelea na maombi yako, ili ujue wapi pa kushughulikia na muda gani umeamriwa kushughulikia jambo lako. Mungu awabariki.
Amina. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Piga makofi mengi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yataendelea kesho kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Ni maombi tu kuombea haya tuliyojifunza. Kwa hiyo ni vizuri upate nafasi ya kuja kushiriki maombi. Wale viongozi, kabla hatujatawanyika, ni waombe niliowaomba mbaki, mtabaki na wazee wa kanisa wa eneo hili, na Mungu wetu aendelee kutubariki na kututangulia kwa mambo yote. Naamini tumeshamshukuru Mungu. Lakini nikusemeshe jambo hili usisahau. Kama mtumishi amesema atapata nafasi ya kurudi, tunapaswa kumwombea arudi. Hiyo tarehe lazima tuiombee, hizo nyakati lazima tuziombee, kwa sababu kuzimu inajua kinachotokea. Kwa hiyo tuendelee kuombea hizo nyakati, lakini tutaendelea kushirikiana na kupeana taarifa kwa habari zinazoendelea. Lakini tarehe 6 mwezi wa 12 ndio tarehe tuliyokubaliana kwa kurudia na kuendelea na mafundisho hayo. Funika macho yako nimshukuru Mungu tunapokwenda nyumbani. Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, walinde watumishi wako hawa wanapoondoka hapa na kwenda nyumbani. Neema yako na ulinzi wako uwe juu yao. Asipungukiwe, asionewe, asitaabishwe yoyote.
Malaika wako awalinde kila mmoja na kumfikisha nyumbani kwake salama. Utukufu na heshima na nguvu ni kwako. Mtenge kila mmoja na kisasi cha adui na kila aina ya uharibifu uliokusudiwa. Ondoa kila kikwazo njiani. Amani yako imfunike na ifunike nyumba yake na uzao wa tumbo lake pia. Yesu Kristo, sikia kuomba kwetu. Kila mmoja aseme amen. Basi twendeni nyumbani kwa amani ya Bwana.